Nataka kuonyesha jambo wewe, nenda kunitia mashoti mbele yako, sema kweli huyu nimemkodi.
Abe.
Wewe, sio mwenyewe mimi naenda twende. Twende nikamwonyesha.
Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Oh, sirudi nyuma mimi.
Sasa ugomvi wako, mbona kimbelembele?
Unirudishe nyuma nyuma au mimi sio kitako cha nkasi. Sasa oh, nichukulie mimi kitako cha nkasi nirudi nyuma.
Una lolote mbwa. Toka.
Ushanikoroga lazima.
Wewe bwana wewe.
Naenda kumfumua mtu wako. Hapo utasema huyu nilimkodi ya Al-Qaeda au nani?
Sasa unapajua, unatangulia mbele kimbelembele tu kitakuponza utapitiwa.
Unaniona mimi kichwa maji hiki cha box eh.
Hamna kitu we.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Nini kinaendelea hapa? Nana, kwa taarifa nilizonazo, yule binti ametoroka kwao kwa mumewe na anatafutwa. Sasa leo nakuja namuona hapa. Nini kinaendelea Nana?
Nisikilize nikwambie kakangu, yule binti nimemsaidia kwa muda tu, na mengine yote tutazungumza baadaye, sio sasa.
Nana, hiyo shida unataka kuileta na unajua wazi kabisa mimi kakako sipendi shida. Nisikilize nikwambie, hii huruma huruma yako hii, kuna watu walienda jela, sio? Umenielewa vizuri? Changamoto kama hizi zikijitokeza, wewe unajifanya uko kimbelembele. Siku zote anaoleta amani kwenye vita huwa anakufa mapema.
Kaka, hebu nisikilize kaka.
Saizi.
Sawa mzee. Shikamoo.
Ah, Safi.
Habari za hapa nyumbani?
Wazima wote.
Kula wazima kabisa.
Karibu.
Asante. Sasa mimi nimeagizwa, nimeambiwa nikifika tu kukabidhi mzigo.
Mzigo gani? Kakuagiza mzee wako?
Ndio.
Kuna salamu nyingine?
Ah, hamna mzee.
Sawa. Karibu ndani. Basi haina shida, karibu bwana.
Sawa sawa.
Mama, nilipokuwa narudi njiani nilipita kwa Dole Gumba. Kwa kweli nilimkuta katika hali ya majonzi sana.
Shida nini?
Ah, niache tu mama.
Nikamuuliza shida nini Dole Gumba, akaniambia kuwa amefiwa, amepatwa na msiba, kafiwa na kaka yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lakini cha kusikitisha mama, huwezi amini, Dole Gumba ameniambia hana hata senti 5 ndani. Kwanza kuwa nakuomba mama yangu, kama una chochote kitu ndani unipatie, ili niweze nikamgea Dole Gumba aelekee huko msibani.
Pole yake mwanangu, kwa sababu kwa kawaida msiba huo haugongi hodi. So useme kama ni maradhi au shughuli umeipanga. Labda nikwambie binti yangu, kama nilivyokuambia mimi nafuatilia biashara, lakini msiba ni wa kwetu wote.
Ni kweli.
Na ni watu ambao tunawafahamu au tumeishi nao vizuri na kikubwa ni ndugu zetu Waislamu wenzetu.
kabisa,
Lolote linaweza kumkuta mtu yoyote kwa wakati wowote. Sasa hivi ni kwao, wakati mwingine ni kwetu.
Kwa hiyo ingawa kidogo nilichokuwa nacho cha kufuatilia biashara, ngoja niangalie kama kuna chochote itawezekana nimpelekee.
Itakuwa ni jambo la maana sana.
Vipi? Huko
Ulipotoka ni kwema?
Kuwa na amani.
Maana naona kama kaka yako hajaridhika mimi kuwa hapa.
Hapana, mzoee tu kakaangu, vile ndivyo alivyo, kwa sababu hapo awali hakujua ujio wako, na ndio maana ameniita kule nyuma, nimezungumza naye.
Ah, sawa.
Usijali.
Siku nikwambie,
Ndio.
Hichi kidogo inabidi tugawane naye kwa uende. Hicho ni kiasi kidogo, lakini ni ubani wetu, sio? Unanielewa? Wewe nenda kaniwakilishe, mimi acha niende safari zangu, nikirudi, akisharudi huko msibani, tutaenda kuhani.
Oh, shukrani sana mama.
Na nikusii tu, uende usichelewe kurudi.
Ndio. Sawa mama.
Jitahidi kama nilivyokuambia, mimi natoka na hapa nyumbani hakutakuwa na mtu yoyote.
Asante sana mama kwa hiki kidogo ulichotoa. Mungu akujalie mama yangu.
Inshallah kheri. Ah, nenda mwanangu, usichelewe.
Asante sana.
Ah, funguo nitakuwekea pale pale.
Ah, sawa.
Ah.
Usitibue, umetoka usichengenyane.
Wewe ndio
Bado bado hili na wimbo hili bado. Bado.
Sikiliza nikupange. Ukienda huko ufanye kama nilivyokuambia.
Tusichengene. Sikumbushi mvuruge.
Tatizo lako wewe kimbelembele. Ugomvi wangu. Wewe nimekukodi ndogo lakini mshabiki kweli yani. Ah,
Wewe ndondo umenena hili na wimbo hili. Hata leo nataka kuonyesha jambo wewe nenda kunitia mashuti mbele yako usema kweli huyu nimemkodi.
Abe.
Wewe sio mniambia mimi naenda twende. Twende nikamwonyesha.
Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Oh, sirudi nyuma mimi.
Sasa ugomvi wako mbona wewe kimbelembele?
Unirudishe nyuma nyuma au mimi sio kitako cha nkasi. Sio wewe unichukulie mimi kitako cha nkasi nirudi nyuma.
Una lolote mbwa.
Ushakoroga lazima.
Wewe bwana wewe.
Naenda kumfumua mtu wako. Hapo utasema huyu nilimkodi ya Al-Qaeda au nani?
Sasa unapajua. Unadhani ambaye kimbelembele kitakuponza utapitiwa.
Unaniona mimi cha maji hiki cha box eh?
Hamna kitu wewe.
Au sio?
Na ndio maana nakupeleka huku ukapigwe.
Kuntia mashuti.
Mbwa.
Akizingua tu vitu. Mimi namweka hapa.
Unamwaga pale.
Kama ziziki. Shoti. Mwanga.
Wewe so
Dole. Naam. Pole sana ndugu yangu kwa kupotelewa na mke wako.
Maana hizi taarifa nimezipata hivi punde, nikaona nije nikupe pole. Lakini tangu alipopotea ushafanya action yoyote labda ya kwenda polisi kutoa taarifa?
Hapana rafiki yangu Chite, unajua shemeji yako hajapotea kama unavyodhani.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Chite rafiki yangu, shemeji yako kaondoka kwa ajili tuliogombana, na kikubwa zaidi shemeji yako Chite anang'ang'ania talaka, hali ya kwamba mimi nampenda na nimeshindwa kumpa talaka. Nimejaribu kumzuia, basi kanishinda kaondoka Chite.
Kwa hiyo nataka kuniambia shemeji yeye ameondoka mwenyewe hapa nyumbani?
Ndio, na nataka talaka Chite.
Unajua haya masuala ya ndoa haya, kuna wakati sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa tunajikuta hatuwezi kabisa kuingia, tukiona nyinyi wenye ndoa zenu mnanyanyasika kama hivi. Hizi habari mimi ameniambia baba mkwe wako, ndio ameniambia ya kwamba amepotea. Kwa hiyo mimi nilivyodhani labda atakuwa amepotea katika mazingira fulani ambayo mazingira ya utatanishi. Kwa hiyo hii inawezekana hata baba yako mkwe atakuwa anafahamu mwanawe alipo.
Inawezekana, maana nimempelekea taarifa za binti yao, hajanielewa hata. Alichonijibu nisirudi nyumbani kwake bila binti yao.
Ase, hiyo changamoto. Pole sana. Lakini ndugu yangu, hii ndio dunia, na hao sasa ndo wanawake wale ambao wamezungumziwa kwenye kitabu, ndio hao. Ukiwa naye hapo unamuita Hawa, akiwa kule unamuita yule. Wakiwa wengi, afu akiwa nao mtu zikajimilikisha unamuita hao. Sawa eh? Kaka, wanawake ni watu fulani hivi ambao wana roho mbaya sana. Na mwanamke usije ukadhania labda mwanamke ana kumbukumbu. Mwanamke yupo kama treni, hajawahi kurudi nyuma hata siku hii. Usije ukafanya majambo makubwa ukategemea kwamba mwanamke huyu itafikia lengo atakaa atakumbuka hichi ninachomfanyia. Never. Mwanamke ukifanya jambo likipita limepita, hakumbuki tena. Kwa ninavyofahamu maisha yenu wewe na shemeji, sio mtu wa kukufanyia vitu kama hivi. Pole sana.
Asante rafiki yangu.
Mimi nilipita kwa ajili hiyo tu, sababu nilikuja kuchukua mzigo wangu hapo, nikasema nikipita pasipo kupitia hapa itakuwa kidogo kipengele, na wewe mimi na wewe ni watu ambao tunafahamiana. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja tu, nitakapoona popote anapatikana yupo, au nikahisi tu hapa harufu yake ipo, kaka, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka tunajua nini kinaendelea.
Chite rafiki yangu, nitashukuru sana, maana nijue tu simu ambayo yupo ili nimchukue nimrudishe kwao.
Basi haina shida, mimi nikuache.
Sawa basi, poa rafiki yangu.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenga. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe.